Elezea malengo ya kutetea haki za watoto. Nataka ni declare interest hapa kwamba mimi ni mtaalamu wa masuala ya haki za binadamu. Kwa hiyo linapokuja swala la mtoto, kwa kweli naguswa kupita maelezo. Nimesoma shahada ya uzamili ya haki za binadamu. Sasa swala la mtoto au haki za watu kwa ujumla, kwa hiyo msije waandishi wa habari, nadhani hili neno haki mtakuwa mnalisikia sana na nitakuwa nalisisitiza sana kwa watendaji ambao nimekuja hapa kuwasimamia katika kutekeleza majukumu ya kipolisi. Kwa hiyo linapokuja swala la mtoto, niwaambie tu kwamba na mimi ni mdau mzuri, na anytime pale ambapo mnaona kwamba mnaweza mkanitumia aidha kama kamishna wa polisi Zanzibar au kwa namna yoyote ile, basi linapokuja swala la mtoto kwa kweli ni swala ambalo linanigusa sana. Niwakaribishe kwa hilo. Ni imani yangu kwamba vifaa hivi vitaleta mabadiliko ya kiutendaji na tija, hasa katika kushughulikia makosa ya udhalilishaji na unyanyasaji wa watoto. Vifaa hivi sote tunatambua kwamba vitakuwa vimegharimu fedha nyingi ambazo zingeweza kutumika kwenye maeneo mengine yanayogusa ustawi wa watu wa Zanzibar. Lakini shirika la SOS kwa kutambua uhitaji wa vifaa hivi kwa jeshi la polisi Zanzibar limeamua kununua na kutukabidhi leo hii. Hivyo nisisitize tu kwa watumiaji wa vifaa hivyo kuwepo na nidhamu ya hali ya juu katika matumizi na utunzaji wa vifaa hivi ili lengo lililokusudiwa litimie. Jeshi la Polisi linao maeneo mengi yanayohitaji msaada wa vitendea kazi na mafunzo kwa lengo la kuboresha utendaji wa kazi za polisi. Hivyo tunahitaji vifaa vingi yakiwemo magari, pikipiki na aina nyinginezo za usafiri ili kutuwezesha kufika kwenye maeneo ya matukio yakiwemo ya unyanyasaji wa watoto. Nitumie fursa hii kwa maana hiyo kuwaomba wadau wengine waliopo Zanzibar na nje ya Zanzibar wajitokeze kutoa misaada ya aina ambayo ya misaada ambayo tumepokea leo, lakini ambayo nimeitaja kwa jeshi la polisi ambayo itatumika hapa Zanzibar kwa maslahi na ustawi wa watu wa Zanzibar. Pia niwaombe wananchi katika muktadha huo huo kwamba swala la kuwalinda watoto ni swala la kila Tanzania, ni swala la kila Zanzibari, na ni swala la kila mzazi, na ni swala la kila mtu.